Basi tuko hapa maeneo ya mahakamani, kikosi kazi tunatoa macho tu, tunazurura zurura. Tumeacha majukumu yetu, tumeacha kazi zetu, tumetoka majumbani toka saa 2:30, tumefika hapa saa 3 kasoro, mpaka sasa ni saa 7:13. Kuja kwa lengo la kusikiliza kesi ya baba yetu, lakini tunaona tupo tu.
Mpaka tunapiga miayo.
Kwa kweli kila mtu amejichokea, tunaona tupo, hatuelewi nini ambacho kitaendelea. Tuko maeneo ya mahakamani hapa mpaka sasa saa 7. Basi Mbarikiwa amewekwa hapa, hatujui mahakimu wako wapi, hatujui kuna nini kinaendelea, wameenda kula, wameenda wana kikao, wanafanya nini, hatujui.
Hadi midomo
Lakini sasa sijui ndo maana ya kusema tiini mamlaka toka asubuhi, na nadhani hata ndani mahakamani ni kama hata watu wenyewe wameisha. Sasa sijajua leo tumewekwa walinzi hapa, basi na sisi tupo, lakini Mbarikiwa anayesemwa ni mkaidi. Nadhani angekuwa mkaidi mpaka sasa asingeweza kuwepo maeneo haya, lakini yupo maeneo ya mahakama, hajaondoka. Lakini angekuwa ni mkaidi kama wanavyosema, mpaka muda huu asingeweza kuwepo hapa toka saa 3 kasoro asubuhi mpaka sasa. Inauma, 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 inauma mpaka basi. Inauma kuonekana ni kama vile hatuna akili vizuri, hatuna shughuli yoyote ambayo tunafanya. Yaani ni kama machizi fulani tu, yani mnachukuliwa kama machizi fulani ambao hamjui lolote. Hata tukiwaweka hapa mtatufanya nini? Mtatutenda nini? Hatutaacha kusema Mungu, tunatamani kuona mkono wako ukiwa juu ya wataabishaji wetu hawa. Mkono wa Mungu ukawaangukie shingo zao na watoto wao, asinyamaze kabisa katika hili. Inatuuma sana kuona kama wao ndo wana mamlaka ya mwisho katika dunia hii na wana uwezo wa kutufanya chochote saa yoyote, ya kutukalisha maeneo yoyote muda wowote. Inauma sana. Mungu naamue, Mungu naamue juu ya haya yote na juu yetu na serikali hii inayotutesa na kutuumiza kwa namna hii. Amen.